Tengeneza manyimbo. Unajua sasa mimi huwa napenda kuja beach kwa sababu kutengeneza nyimbo. Nikiwa hapa nikipiga mambo yangu, nyimbo zina flow zenyewe. Studio inabidi tuje tulize akili kidogo, maana do nyimbo ni nyingi sana, yani mpaka hata unapasuka kichwa binadamu. Yaani nyimbo ni nyingi mpaka nasikia kichwa chapasuka. Lakini ndo maisha, na tunashukuru Mungu kwamba anatusaidia. Ndo kibarua chetu hicho Mwenyezi Mungu anatubariki nacho. Kwa hivyo inabidi ung'ang'ane katika maisha ili maisha yasonge kwa ufasaha. Tukupe wedding ya mapema. Jamani, harusi yangu bana ni private bana, mbona mtaka kuelewa nini? Angalia, kuna segment ya habari za bango pale YouTube, mkienda mtapata hiyo. Search tu habari za bango. Ukitaka kujua maisha ya wasanii wako wote kwa bango, ukitaka kujua maisha ya huyu msanii huyu ana hivi, ameoa nani, ako na nani, ako na mademu wangapi, pale habari za bango utapata hizo habari zote. Unajua inasemekana nini? Kila kitu bro ni content. Inategemea na vile utakavyokia.
Venye utakavyoiweka.
Chochote hata hapo ulipokaa ni una content lakini hujui iko vipi.
Lakini sasa venye utai present.
Eh, vile utapresent sasa. Hello, hello. Yo, ilikuwa hii sema tutaita nini? Na mama atia sena, mimi atia.
Tuita sadfa kwa Kiswahili.
Satfa.
Eh.
Oh, satfa. Oh. Mchana jamaa MC Malavi. Kumbe bahari ni ya kutuliza akili na kutafuta idea. Harusi imeendelea sana ndio mpaka nimekuja kwa mawazo.
Eh.
Mirembo za mawazo mekuko.
Mahari ushalipa?
Amali nimelipa ndugu yangu, kwani amali nimelipa kitambo sana.
Eh. Lakini watukosea sana tu kutuonyesha shemela.
Shemela si yuko mitandaoni bro. MC Malavi.
Yo yo yo.
Mm. Mano. Ha? Vasco da Gama just chilling here. Lady Banson Roni wewe. Unajua?
Sistangu.
Oh, Lady Banson. Oh.
Eh.
Naona Chrome hapo kando. Eh, wataka nini wewe? Wana Chrome gani hapo? Ambia Ronald anitafute please, Beatrice Hazizi.
Oh, ni kuzoo huyo.
Ndio.
Eh. Kwa Saudia huyo.